Chuchu za mke wako. Wanaume wengi hawajui pia jinsi ya kunyonya chuchu za wake zao. Mwingine ananyonya, ananyonya, tafuta ananyonya pipi, Guardian.
Okay.
Anamnyonya chuchu mwanamke mpaka mwanamke anaanza kuumia, mpaka anaona kwamba hii ni kero, sio starehe tena. Kwa hiyo wanaume wanaonisikia usiku wa leo, utakaponunua hivi, utakapochukua hii video, sababu ni video ambazo inakwenda kuzitengeneza katika mfumo wa CD. Kwa nini nimechagua hivi, Guardian?
Okay.
Kwa sababu CD kama CD ni kitu ambacho kinakaa kwa muda mrefu sana. Mimi huwezi amini Guardian, nina CD za muziki ya Bongo Flava na muziki za kwaya za CD zatokea mwaka 2002 mpaka leo ninazo.
Okay.
Ni namna ya kuweza kuzitunza vizuri. Hii mambo ya memory card, flash, hivi vitu vyote vinakufa, unajua Guardian.
Ya, ni kweli.
Yeah, kuna muda flash inafika inakuwa haisomi tena, kuna muda memory card inafika inakuwa haisomi tena. Kwa hiyo tofauti na hapo, mtu itabidi labda nimtumie kwenye email address, hasa hasa kwa wale ambao wako mikoani, wale itabidi niwatumie kwa njia ya Gmail. Kama una Gmail account, kama una email address, nitakutumia kwenye email address ya kwako, kwa wale ambao wako mbali. Lakini kwa wale ambao wako Mbeya hapa, hata kama uko Makongo, uko wapi, ingekuwa ni vizuri zaidi ukachukua CD. Lakini hii itakuwa ni faida pia kwa wengine ambao pia hawana smartphone, Guardian. Kwa sababu wengi pia ambao wamenitumia maombi na kuniomba, wanasema Dokta, mimi sina smartphone, kwa hivyo vitu nitavijuaje? Natakiwa tuangalie na sisi ambao hatuna smartphone, basi ikiwezekana tuwekee hizo video hata kwenye CD. Kwa hiyo hizi video kwa asilimia kubwa zitakuwa ziko kwenye CD.
Okay.
Lakini pia sehemu ya tatu upande wa mwanaume ni jinsi ya kuchezea G-spot ya mke wako mpaka atoe maji.
Okay.
Hii imekuwa ni kiu ya wanaume wengi sana wanauliza, dokta, naweza nikafanyaje mapenzi na mke wangu mpaka akatoa maji ambayo unayoongelea kila siku? Sasa kuna jinsi ya kuweza kuligusa ile eneo la G-spot. Kuna maelekezo ambayo ya kitaalamu nimeyaelezea pale, inasikika sauti yangu, nitakuelekeza, utaona pale kwa vitendo nini ambacho kinachotokea eneo la G-spot inapoguswa vizuri, mwanamke atakwenda kutoa maji mengi sana. Na sehemu ya nne ni jinsi ya kuchezea au kunyonya kisimi ama kinembe cha mke wako. Wanaume wengi hawajui pia namna ya kuweza kuchezea hili eneo. Wao itakuwa ni faida kubwa, itakuwa ni sehemu pia ya kuweza kujifunza kwa vitendo.
Okay.
Kama ulikuwa unafanya unakosea, sasa katika video hii nitakuelekeza na wewe utajikuta umekuwa fundi na umekuwa hodari katika hili eneo. Lakini sehemu ya tano ni jinsi ya kumfanyia mke wako massage. Wanaume wengi pia hawajui kufanyia massage wake zao.
Okay.
Na hili inaweza likawa ni jambo geni kidogo hapa Bahari ya Huba, lakini massage inasaidia vitu vingi sana mwilini. Ipo siku tutaandaa mada juu ya hili, niwafundishe umuhimu wa massage pia.
Okay.
Hasa hasa kwa watu walio kwenye mahusiano, especially kwa wanandoa. Lakini pia katika sehemu upande wa massage, kuna massage pia ya aina ya pili ambayo nitaelekeza pia katika hii video, namna ya kuweza kuufanyia uke wa mke wako massage.
Okay.
Ule uke wa mwanamke pia na wenyewe unatakiwa ufanyiwe massage. Nitakuonyesha, nitakuelekeza kwa vitendo ni nini ambacho kinachofanyika, jinsi ya kuweza kufanyia uke massage. Sasa hizi ni video zote ambazo ni za maandalizi, jinsi ya kumwandaa mwanamke, jinsi ya kumwandaa mwanaume. Lakini sehemu nyingine ya upande ya wanaume ni mazoezi na maalum ya kukusaidia uchelewe kupizi ama uchelewe kumwaga.
Okay.
Wanaume wengi wana shida ya kuwahi kumaliza, Guardian. Wanaume wengi wanamwaga mapema sana.
Okay.
Japokuwa Dr. Jeni na dawa ambazo ninauza ofisini kwangu kwa ajili ya nguvu za kiume, lakini katika hii video pia nimekuelekeza mazoezi yatakayokusaidia ili misuli yako ambayo inahusika kuweza kusaidia kuweza kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu izidi kuwa imara. Kuna mazoezi maalum ya kitaalamu yapo kwenye hii CD, utayapata na yatakusaidia, na pindi utakapoyafanya utapata mabadiliko makubwa sana. Watu wengi ambao siku za nyuma ambao wameshafika ofisini kwangu kwa ajili ya kuchukua dawa ya nguvu za kiume, wengi nilikuwa nawaelekeza haya mazoezi na namna gani ambavyo unaweza ukayafanya ili kuweza kuboresha misuli yako ama kuimarisha misuli yako na ujikute mwisho wa siku zile nguvu ulizokuwa nazo zinazidi kuwa imara zaidi na zaidi. Na hata lile tatizo ambalo linalokutokea la kuwahi kumaliza itaisha kabisa. Lakini sehemu ya mwisho kabisa ni jinsi ya kumnogesha mkeo mpaka atoe mguno. Nimeongelea upande wa wanaume, lakini sasa hata upande wa mwanamke, wanawake, wanaume wengi wanalalamika, Guardian.
Wanasema nafanya mapenzi na mtu hatoi hata sauti. Hizo message nimekuwa nikizipokea nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo kupitia hii CD utakwenda kujifunza namna ya kuweza kumnogesha mke wako na kumpagawisha mpaka atoe miguno, ikiwezekana na kupiga kelele na kulia kwa fujo. Kwa hiyo hizi ni CD ambayo ipo upande wa mwanamke, ipo upande wa mwanaume. Jarida moja ambalo nilikuwa naliuza ofisini kwangu, ambayo kwa njia ya maandishi nilikuwa naliuza kwa gharama ya shilingi 5,000. Lakini hii CD moja nitaiuza kwa gharama ya shilingi 10,000.
Okay.
Sasa ukisema ushtuke ukasema dokta ameweka gharama kubwa sana, lakini elimu ya tendo la ndoa, elimu siku zote inanunuliwa, elimu haipatikani bure.
Yeah.
Ukitaka kuboresha mahusiano yako, ukitaka kuboresha ndoa yako, lazima uwajibike kuingia gharama, lazima ulipe gharama.
Okay.
Hujui jinsi ya kumwandaa mwanamke kwa vitendo, nitakufundisha katika hii CD.
Mm. Okay.
10,000 sio pesa kubwa sana, na jinsi ya kwenda kuokoa mahusiano yako na namna ya kuweza kuokoa ndoa yako. Hata wewe mwanamke pia ambaye haujui namna ya kuweza kumwandaa mwanaume vizuri, kumchezea mwanaume katika yale maeneo 9, kupitia hii video utajifunza maeneo 9 yote hatua kwa hatua kwa vitendo.
Mm. Okay.
Ukitoka pale utakuwa ni fundi mzuri na utanipa mrejesho. Jana nilikuwa naongea na dada mmoja kutoka Uganda ambaye ametusikiliza pia kupitia YouTube.
Mm. Okay.
Akaniambia, dokta, naomba utakapokamilisha hizo video, nimetoka kumtumia hizi video leo jioni, nimemtumia kupitia akaunti yake ya Gmail.
Okay.
Kama nilivyosema, kwa wale wa mikoani itabidi nikutumie kwenye email address ama kwenye Gmail account.
Okay.
Kwa hiyo nimemtumia kwa njia ya barua pepe wanaita kwa Kiswahili kama sikosei, Gabriel.
Yeah, ni kweli.
Ya, nimemtumia kwa njia ya barua pepe. Huyu dada yuko Uganda, huwezi amini. Amelipia shilingi 16,000 ya Uganda, 16,600 ambayo kwa kwetu hapa ni almost karibia shilingi 13,000 kasoro, pamoja na hela ya kutolea.
Mm.
Yaani huyu dada ni Mganda na hajui Kiswahili.
Okay.
Kiswahili anasikia vizuri, lakini Kiswahili anaongea kwa shida sana.
Okay.
Lakini amevutiwa na tunachokifanya hapa Mbeya kupitia Bahari ya Huba. Amefuatilia vipindi vyangu kupitia akaunti yangu ya YouTube na amejifunza na ameomba nimtumie hizi video ajifunze namna gani ya kuweza kumwandaa mume wake vizuri. Kwa hiyo nasubiria kama siku mbili tatu ili niweze kupata mrejesho pia kwa dada ambaye ndio dada wa kwanza tena kutoka Uganda, sio hapa Tanzania wala Mbeya.
Mm.
Nimemtumia hizi video kwa mara ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji wa Bahari ya Huba ambaye unanisikiliza, hii ni fursa ya kipekee sana ambayo unaipata hapa Bahari ya Huba kuweza kupata mambo ambayo ya kitofauti ya kwenda kubadilisha maisha yako ya kimahusiano. Lakini sehemu ya mwisho, Dr. J najishughulisha pia na changamoto mbalimbali kwa upande wa uzazi wa upande wa mwanamke na mwanaume. Sehemu ya kwanza ni kwa wale wanaume wenye changamoto ya nguvu za kiume. Kama ni mwanaume una changamoto ya nguvu za kiume, unawahi sana kumaliza tendo ama una shida ya nguvu za kiume, nipigie simu ama fika ofisini kwangu moja kwa moja Mbalizi ZZK. Ofisini kwangu nina dawa ambayo inaweza ikakusaidia kuondoa hili tatizo na ukarudi kuwa mwanaume bora na maridadi. Inawezekana uliwahi kupitia mchezo wa kujichua huko nyuma, unawahi sana kuishiwa na nguvu katikati ya tendo, nipigie simu ama fika ofisini kwangu ama nipigie simu kuweza kujua gharama ya dawa ili uweze kufika ofisini kwangu na kuweza kupata hii dawa kwa wale wote wenye shida ya nguvu za kiume. Lakini sehemu ya pili ni kwa wale wanaume wenye changamoto ya maumbile madogo. Naposema maumbile madogo ni yule mwanaume ambaye ana uume mfupi sana ama ana uume mwembamba sana. Kama wewe ni mwanaume una changamoto kama hii, kitaalamu uume wa mwanaume unatakiwa uwe na urefu usiopungua inchi 6.5 na unene usiopungua inchi 5. Hakikisha uume wako uwe umesimama, na pima urefu wa uume wako kwa kutumia tepu hii ya fundi cherehani ambayo huwa wanatupima wakati wa kwenda kushona nguo. Tumia ile tepu anayotumia fundi cherehani, angalia upande wa inchi, pima urefu wa uume wako ukiwa umesimama. Angalia urefu wa uume wako unafika kiasi gani. Je, unafika inchi 6.5? Kama uko chini ya inchi 6.5, maana yake uko chini ya kiwango. Lakini pia ukizungusha ile tepu katika uume wako, je, inafika inchi 5? Ule unene wa uume wako unafika inchi 5? Kama uko chini ya inchi 5, maana yake pia uko chini ya kiwango. Uwezekano wa kumridhisha mwanamke, uwezekano wa kuhimili mikao tofauti tofauti katika tendo la ndoa kwako utakuwa vigumu. Dada mmoja akaniambia, yaani Jay, ananiambia Dr. J, huyu mwanaume ilikuwa nikikohoa tu kaume kanatoka kote nje.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepatwa na aibu kama hii, lakini ni moja ya changamoto mbalimbali za kiafya ambazo huwa zinawakuta wengi.
Mm.
Wengi ambao wameshafika ofisini kwangu wananipigia simu, anasema daktari, nashukuru, nilikuwa nahitaji kuongeza unene wa uume wangu, lakini nimeongeza unene, nashukuru sana. Wengine wanahitaji kuongeza urefu, kuna wengine wanataka urefu na unene. Dawa ambayo naitoa ofisini kwangu imewasaidia kwa kiwango kikubwa sana, na leo hii wanafurahia maisha yao mahusiano. Kwa hiyo kama na wewe pia una changamoto kama hii, nipigie simu ama fika ofisini kwangu Mbalizi ZZK ili uweze kujua gharama ya dawa ama uje kuchukua hii dawa.
Okay.
Namba yangu ya simu kwa wale wote ambao wanahitaji, aidha unahitaji hizi CD namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, ama unataka upate majarida kwa njia ya kusoma. Kama unaona gharama ya CD ambayo ni shilingi 10,000 kubwa, basi gharama ya majarida ni shilingi 5,000. Namna ya kuweza kumwandaa mwanamke inaonyesha maeneo 12 pale, utasoma. Lakini pia kuna jarida la mwanamke pia maeneo 9 ambayo yako katika mwili wa mume wako, namna ya kuweza kumwandaa mwanamke. Gharama ya jarida ni shilingi 5,000. Lakini CD ambayo inaonyesha kwa video na kwa vitendo ukifuatiwa na sauti yangu ambayo inakupa maelekezo, CD gharama yake ni shilingi 10,000. Ukifika ofisini kwangu unachukua CD moja kwa moja. Kama uko mbali naweza nikakutumia CD kwa njia ya gari. Lakini pia nitatoa ofa kwa wale ambao watakao kuwa mbali, au kama ni mwanamke unaona aibu kufika ofisini kwangu, nitakutumia gharama ya CD bure. Kuna wengine wanauliza gharama ya kusafirisha nini? Mtu kama ukilipia shilingi 10,000 kwa njia ya M-Pesa na kutumia CD bure, haijalishi uko wapi.
Mm.
Kwa wale walioko Mbeya wote nimetoa ofa hiyo.
Okay.
Kwa wale walioko Mbeya kwa sasa hivi ndio, kwa sababu wengi ndio hizi video nimezileta, na kwa sababu ni maombi ya wasikilizaji wetu wengi sana.
Okay. Mm.
Namba yangu kwa wale wote ambao wanataka kunipigia simu ili za kujua gharama za CD au kuja kuchukua CD pamoja na kuja kuchukua dawa kama una shida ya dawa ama kama una tatizo lolote kati ya hayo niliyosema. Namba yangu ya simu hii hapa: 0745 218 212, 0745 218 212. Naomba kurudia 0745 218 212. Twende kwenye maswali jaji.
Okay. 0767000927 ndio nafasi ya pekee kuweza kuuliza chochote kile basi, na mtaalamu hapa atakuwa na kujibu kile ambacho utakuwa umeuliza. 0767000927. Tuanze na huyu hapa, anasema habari Dokta, je, ni viashiria gani anasema viashiria gani nitafahamu kuwa mwanamke nimefika naye kileleni na kuridhika tendo la ndoa? Naitwa Lilian.
Anaitwa Lilian.
Mm.
Yaani mwana yeye Lilian ndio anataka kujua namna ambavyo anaweza kama amefika kileleni.
Yes.
Okay.
Mm.
Okay, Lilian pole, unaonekana una changamoto, hujawahi kabisa kufika kileleni.
Okay.
Na kuna uwezekano mkubwa ukawa haujui hata na maana ya kufika kileleni.
Mm.
Lakini kitaalamu swala la kufika kileleni kwa lugha nyingine tunasema ni kwamba ni ile hali ambayo unafika katika kilele cha hali ya juu, ama ile raha ya hali ya juu. Ni raha ambayo haiwezi kuongeleka.
Okay.
Ni ile raha ya kiwango cha juu sana ambayo unayoipata pindi unapokuwa katika baina ya mwingiliano wa wewe na mme wako, hasa hasa mnapokuwa katika tendo la ndoa, kunapokuwa na muunganiko kati ya uume na uke, ile hali ya mwingiliano.
Mm.
Sasa kile kitendo cha msuguano, ile raha ya kiwango cha mwisho kabisa ambayo huwa inatokea ndio ambayo tunaita mwisho wa siku kufika kileleni.
Mm.
Sasa kuna uwezekano mkubwa sana Lilian, unaonekana hujawahi hata kufika kileleni wala haujui maana ya kufika kileleni. Kwa hiyo sijajua kama uko kwenye ndoa au kama uko kwenye mahusiano.
Okay. Mm.
Naomba kama uko kwenye ndoa au kama kwenye mahusiano, inabidi uchukue namba yangu ya simu ambayo nimeitaja ili tuweze kuwasiliana, niangalie namna gani ya kuweza kusaidia. Lilian, inaonekana una changamoto kubwa sana. Kwa hiyo utachukua namba yangu ya simu tuwasiliane, lakini kuongea na mimi kwa ushauri nasaha kwa njia ya simu, gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000.
Okay.
Hapa unanisikia bure kwa hisani ya Highland FM.
Kwa hiyo unapotaka kuongea na mimi, gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000. Lakini pia kwa yule kama unahitaji kufika ofisini kwangu, nayo pia gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000.
Okay.
Yeah.
Asema samahani dokta, hivi mwanamke ambaye anajichua au aliwahi kujichua atajuaje kama uke wake umelegea?
Okay. Jinsi ya kuweza kufahamu uke wako umelegea ama hujalegea, unaweza ukaanza kujipima wewe mwenyewe pia. Ya, unaweza ukawa umelala, anza kwa kutumia kidole chako kimoja, kiingize polepole kwenye uke wako.
Mm. Okay.
Kiangalie namna kinavyoingia, kinaingia vizuri bila shida yoyote ama kinaingia kwa kinapata shida kidogo, yaani kile hali ya kubanwa ipo.
Mm.
Ukiona hiyo hali ipo kidogo ama haipo, hebu jaribu na kuweka vidole viwili. Je, ukiingiza vidole vyote viwili na vyenyewe vyote vinaingia bila shida?
Mm.
Sasa ukiona pia umeweka vidole viwili na vyenyewe pia vinapita bila shida yoyote, ujue kuna uwezekano mkubwa maumbile yako ama uke wako utakuwa umetanuka.
Okay.
Lakini pia ukiona hata kile kidole kimoja kinapata tu shida kuingia, au ukiweka viwili havipiti kabisa mpaka ung'ang'anize, maana yake hiyo ni njia, hicho ni kiashiria kwamba uke wako uko vizuri na maumbile yako hayajatanuka.
Mm. Okay. Sawa.
Yeah.
Asema naitwa Dori, nipo Chunya. Dokta, nataka nijue napofanya mapenzi nachelewa kumwaga, tatizo ni nini?
Anaitwa
Anaitwa Dori.
Dori.
Mm.
Okay.